Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kufikia saa 6 mchana leo idadi ya vifo imefikia 80. Vifo hivyo 80 vinagawanyika kama ifuatavyo: watu wazima ni 48, wanaume 19 na wanawake 29, watoto 32, wa kiume 13 na watoto wa kike 17. Mwili mmoja ambao tuliripoti juzi na jana kwamba ulikuwa hujatambuliwa wa mtoto wa kiume sasa umetambuliwa. Lakini mwili mmoja uliopatikana leo asubuhi wa mtu mzima mwanamke bado hujatambuliwa mpaka ndugu zake watakapokuwa wametafutwa. Kwa hiyo kati ya miili 80 iliyopatikana ni miili 79 ambayo imeshatambuliwa. Taarifa ya majeruhi, kwanza niseme siku ya kwanza tuliripoti majeruhi 117. Sasa hivi wamefika jumla ya majeruhi 133 kama rekodi za majeruhi waliopatikana baada ya maafa. Lakini kati yao wengine, mmoja alipoteza maisha, wengine wameshatibiwa na kurejea nyumbani. Na sababu ya kuongezeka kutoka 117 hadi 133 ni kwa sababu wengine ambao walivyoumia labda walidhani wameumia kidogo, lakini baada ya siku chache wamejikuta wanapata matatizo, wameripoti katika hospitali zetu, na ndio maana idadi imeongezeka. Na waliopo hospitali ni kama ifuatavyo. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko Babati, wako 18. Hospitali ya wilaya ya Hanang inaitwa Tumaini wako 26, na kituo cha afya Gendabi wako 7. Baada ya serikali kufanya uchunguzi wa kina katika njia iliyoshusha tope kutoka mlimani, imetengeneza eneo ambalo ni la kuepukwa kwa makazi ya binadamu na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wananchi waliokuwa wakiishi eneo hilo hawataruhusiwa kurudi pale, na ambao wapo ndani ya eneo hilo ambalo sasa serikali imeliweka kama eneo hatarishi wataombwa kuondoka katika eneo hilo. Na eneo hilo, yani buffer zone, pembezoni mwa mto Jorodom ni eneo jingine. Kuna mahali imefikia mita 60 na kuna mahali imefika mpaka mita 300. Wataalamu wetu wameangalia kitaalamu na kupima kwamba eneo hilo ni hatarishi na wananchi wataondolewa ili kuepusha janga kama hili katika siku zijazo kutokea mlima Hanang. Serikali pia inafanya juhudi kuhakikisha kwamba wananchi ambao mashamba yao yamesombwa, wao wamesalimika lakini wamepoteza mashamba, wanarejea katika shughuli za kilimo haraka. Kwa hiyo serikali itawapatia mbegu pamoja na mbolea, na itawapatia mbegu za kisasa ambazo zinachukua muda mfupi ili waweze kukabiliana na upungufu wote wa chakula wao kama familia na watu binafsi. Lakini hakuna tatizo la chakula katika mkoa wa Manyara. Aidha, serikali pia ina chakula cha kutosha siku 30 kuwahudumia wahanga ambao wamejisalimisha katika kambi za kuwasaidia. Vile vile serikali imegawa chakula katika familia 80 katika mji mdogo wa Katesh, familia 11 Ganana na familia 40 Gendabi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, Urahisi wa maisha.